Yeye amekataa kwenda nyumbani sababu alifukuzwa. Yeye kufukuzwa angetoka na wasee wa wasima. Aende nao huko nyumbani wamuongeleshe kwa mochari. Wakishamuongelesha kwa mochari, akifika nyumbani wajue vile watafanya, akae naye kwa gari yake yenye amepepewa hapo. Hao anamuongelesha akienda nyumbani. Sasa amekaa kwa gari ingine na yako ingine. Amekataa kwenda nyumbani. Na wanaweza ondoka hapa saa hii, wafike huko mbele tena akatae kuenda. Sasa kama ingekuwa mzuri, msawaka aende akae naye karibu, amuongeleshe ndio wafike nyumbani.
Vile msichana amekufa, amefika kwa barabara amekataa. Hatuwezi sema amekataa maana gari imekataa, sababu unapoungana na driver anasema gari haina shida. Wanaweza badilisha mwili jinsi wamebadilisha hivi na wafike mbele wapata ajali. So wangeshauriana na wafanye uamuzi ambaye itasababisha kusikuwe na maafa ingine.
Kulingana na kimila ya Kiluhya wanasema hivi, kama kichwa ilikuwa imeangalia mbele, watapindua kichwa angalie nyuma, ndio wataenda vizuri.
Tuliona msafara ikakuja ikaenda kwa kina bibi ikachukua bibi. Sasa bibi alikuwa anaenda pali alikuwa ameoleka, na kulingana na historia tunasikia huyu bibi amekaa kwao miaka 6. Sasa ni kama huyu mama amekataa kwenda kwa kina bwana penye alikuwa ameolewa. Sasa ushauri wangu ni kwa wanaume wasitese watoto wa watu wakiwa wanaishi nao, wawaheshimu wakiwa hai.
Kuna mwanamke alikuwa ameoleka Bunyore, akarudi kuishi kwao na amekufa, na bwanake amekwama kwa minibus na mwanamke kwa hasi. Kufika hapa Lurambi amekataa kwenda, inabidi mwili iende kwa hiyo basi ndio aende.